Na mushkili kidogo ama taka kupata faida pia kuhusiana na moja katika aya Allah tabaraka wa taala anazungumzia kuhusiana na wazinifu, akasema kwamba azani la yankihu illa zani au mushrik, maanake mzinifu hatamuoa isipokuwa mzinifu au mshirikina, na hilo limeharamishwa kwa waumini. Maneno ya Mwenyezi Mungu yana falsafa kuliko ya wahenga bila shaka. Nini ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia kutuambia katika aya hii?
Hii bana ni aya yenye khilafu kubwa sana kati ya ulama. Wako ulama ambao wamekwenda juu ya kwamba hili ni katazo,
Hili ni katazo.
azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin, kwamba hili ni katazo, mzinifu asimuoe ila mzinifu mwenzake, na huyo mzinifu mwenzake na mzinifu mwanamke naye asiolewe ila na mzinifu mwenzake. Lakini alafu ikaja wa hurrima dhalika ala almu'minin, ikawa sasa ni haramu kumuoa mzinifu kwa muumini. Wako walopita hivyo. Ehe, na wapo waliochukulia kwamba ni hivyo kweli, yaani hao waliopita hivyo nao wakaktilafiana, wakagaika makundi mawili. Kuna waliosema imebaki hivyo hivyo mpaka leo ni haramu kumuoa mzinifu, na kuna waliosema hiyo ni mansukhu kwa ile wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Sasa ile ankihul ayama wanaingia wazinifu na sio wazinifu, lakini hawa wengine wakajibu kwamba hii haiwezi kuifuta hii, sababu hiyo ankihul ayama hiyo ni am, inaenea mzinifu na sio kwa mzinifu. Hii azani la yankihu ila azani, hii ni khas.
Sasa.
Ikija am na khasi, tunaihusu khasi kwa am, am kwa khasi, sio khasi kuondoshwa na am.
Naam, طبعا.
Unaona? Na katika walokwenda na msimamo huo hata ndugu zetu wa ibadi, huo ni ndio msimamo wao. Lakini kuna ambao wamechukua ile ni habari ya kuelezwa kwamba ndivyo ilivyo katika aghlab, mzinifu hapendelei kumuoa ila mzinifu mwenzake, na mzinifu hakika hapendelei kuolewa ila na mzinifu mwenzie, na hili la zinaa limeharamishwa juu ya waumini.
Mwenziko.
Unaona? Tukiangalia mapito haya yatakuwa ni bora na ni mepesi, ya kwamba hii isiwe ni katazo. Sababu tukisema ni katazo, kwanza yale madai ya nasikhi itakuwa hayapo, itakuwa ni haramu mzinifu kuolewa. Sasa kuna uzito mmoja utakuja, itakuwa kila aliyezini hafai kuolewa na mzinifu mwenzake wala na mtu mwingine, na kila mwanamume aliyezini naye hafai kumuoa mzinifu mwenzake wala kumuoa mwanamke mtu mwingine sio mzinifu.
Au asio.
Si mzinifu hamuoi ila mzinifu mwenzake, alafu limeharamishwa hilo. Kwanza imezuiwa asiyekuwa mzinifu kumuoa mzinifu, alafu likaharamishwa sasa na mzinifu kumuoa mzinifu mwenzie. Je, kama hawa hawaolewi wala hawaowi, ulimwengu huu utakuwaje?
Manake kuendeleza zinaa.
Waendelee kuzini tu. Itakuwa sasa matamaniwa yakimshika, madamu yeye ni mzinifu, basi atafute mtu azini naye tu. Itakuwa kuna watu humu hawaowi hawaolewi, wao kuzini tu. Kwa hiyo tukiangalia makasidu sharia kwamba katika vitu ambavyo vimekuja kuhifadhiwa na hifdhu nasabi, kuihifadhi nasab kwanza isichanganyike, watu wasizini wakazaliwa watoto wasio na baba, kuihifadhi nasab, watu wawane wazaane. Hii tutakuta hukumu hii inakwenda kinyume na makasidi sharia.
Sawa.
Lakini pia tukiangalia kwamba dini ni imejengwa ala taisir,
Kwa wepesi.
wepesi, basi taisiri sio hiyo, hiyo ni taasiri. Kwa hiyo unakuta kwamba huu msimamo kwamba lile si katazo, Unakwenda zaidi na makasidu sharia kuliko tukichukulia ni katazo, hata tukasema ni mansukhu, itanasikiwaje khasi kwa am? Unaona, eh?